Karibu tena mtazamaji, saa 1:26 ni Maliwaza jamani. Na mtazamaji, karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Hapa ni pale ambapo huwa tunajadili mtazamaji, maswala ya kijamii. Ni masuala ambayo yanakukumba wewe mtazamaji, yananikumba mimi hapa na wenzangu hapa ndani ya studio, lakini tukiweza kuyazungumza, kuyaweka paruanja, kuyaweka wazi, angalau kuna yule mlengwa ataweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine. Na mtazamaji, vile vile pia unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV, nenda pale zungumza nasi, na vile vile pia kwenye kitandazi cha Twitter @KBCChannel1News, na vile vile pia unaweza kutupata @Mwamkondo, @KipNusuTimothy. Angusha maoni yako pale na tutaweza kuyasoma. Sasa kuna kisa hapa Maliwaza na Kipnusu ambacho kimetumwa. Nitakisoma hiki kisa kwa kifupi alafu tuingie kwenye mjadala. Anasema, jina langu naitwa Alex Kimimim, mimi ni mwanabodaboda hapa Nakuru, niko katika njia panda. Mchumba wangu wa miezi 6 anataka nikope loni ama mkopo ili tufanye harusi. Anasema bila harusi hakuna kuoana kwa sababu familia yao yote walifanya harusi ndovu, yani harusi kubwa. Ni swala ambalo linanila kichwa vibaya sana, silali kwa sababu huyu msichana kwangu mimi ni kila kitu. Sasa tuingie kwenye mduara msikilizaji, ambapo tunauliza je, kuna ulazima wa kufanya harusi ya gharama kubwa ama tu tuende pale kwa Attorney General tuandikishane tumalize? Mtazamaji, tukianza kipindi na Bi Maliwaza, msimamo wako ni upi kulingana na swala hili? Tufanye harusi kubwa ama tuende tu kwa Attorney General tumalize maneno?
Mwamkondo, watu wamepotea kabisa. Wakati huu na maisha haya, si lazima ya harusi bonge. Ni wewe ujitakafari mwenyewe na ujitume mwenyewe na ujiongoze mwenyewe, ujiulize ni nini utakachofaidika ukifanya harusi kubwa. Manake kama wasikia mume kwanza ni wa bodaboda, pesa ndio hiyo leo ipo, saa ingine wateja ni wadogo, utalipa rent, ama mkijaliwa watoto ama kama wana watoto watakwenda vipi shuleni? Mimi ningependa kuambia wasichana wetu wa sasa, hata kuna wamama wenye matabia kama hayo na sio tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anasema hii harusi ni sisi wenyewe kujiwekea mambo makubwa makubwa, sijui uvae nguo ya harusi, sijui veli. Lakini alikuwa akisema ni kama pale umesema mnakwenda kwa mkuu wa sheria munafunga harusi, wewe na mume wako na familia yako. Kisha hata kama una uwezo wa kufanya hii harusi, kulingana na mimi na maisha yanavyokimbia, yanavyokwenda mbio kama maji yanavyomwagwa, badala ya kufikiria hiyo pesa ya kufanya harusi, keti chini na mwenzako, shaurianeni. Badilia kufanya hii bonge la harusi, si tufikirie biashara, ndio harusi yetu isiwe inapata shika, mara hiki hakuna, kesho uko kwenu mwanadada, kwa sababu ulikosa kupata friji, ulikosa sijui kupata kitanda kikubwa, ama ulikosa nini. Mnafikiria vile mtaanza maisha. Ni vile tu watu wengi hawajaeka kuolewa ni nini, hawajaelewa kuolewa ni nini. Kuolewa ni kuanza maisha yako mapya. Uliwacha shule, ukaacha wazazi, ukaacha kila mtu. Wazazi wanataka kuona umeoa, una mwelekeo. Marafiki pia wanataka kuona pia Mungu. Sio kila tutoke harusi kesho mara tumefungiwa nyumba, waanza kusema ufanyiwe harambee. Huo ni utoto, mimi nitasema ni utoto, manake sote tuna akili, tukae chini. Harusi itagharimu pesa ngapi? Kuna harusi hata zagharamika karibu milioni 10. Za nini? Hiyo milioni 10 mumeanzisha biashara kubwa kabisa ambao itafanya nyinyi muishi maisha mazuri na nyumbani kwenyu musiwe na matatizo ya hapa na pale. Mimi ningesema harusi kubwa sioni. Kwanza zina hasad zake, zina zongo. Wale unawafanyia harusi kubwa wakija wataanza kusema keki kuwa nzuri, ilikuwa tepetepe, mara akwambie pilau ilikuwa haina viungo. Kama utapika biriani, waambue biriani pia ilikuwa haina nyama kutosha, twala wali mkavu.
Una hiyo yote umefanya uridhishe marafiki ama ujipe ufahari, faida yake ni nini?
Na mtazamaji, kauli yake Bi Maliwaza kwenye mduara wa Maliwaza anasema yeye haisi kwamba ni la muhimu. Lakini kabla kuweza kurudi tena na kupata kauli yake mwenzangu Kipnusu na kuendelea na mdahalo, kumbuka unaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV na vile vile pia kwenye Twitter KBC Channel 1 TV at Timothy Kipnusu at Mwamkondo. Pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele, usicheze mbali. Eti na Owen leo hujatuletea maji moto bana, sijui una nia gani na sisi. Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya tatu ya kipindi Kudzacha Mduara wa Maliwaza. Endapo kwa sasa ndo unafungulia runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha. Uko nami hapa Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza na mwenzangu Kipnusu Timothy. Na kabla mapumziko tulikuwa kwa mama, wacha sasa twende kwa Kipnusu. Kipnusu, wewe ni kijana kama mimi. Kufanya harusi ni kitu yani once in a lifetime. Je, unakubaliana na mama kwamba si lazima ufanye big wedding, unaenda tu mahali kwa ustadhi, kwa pasta, mnamaliza? Sijui kauli yako ni ipi? Wewe utajihisi vipi?
Kwanza kukukosoa, mimi si kijana, mimi ni mzee, baba watoto wawili. Na ni mazungumzo muhimu zaidi manake
Sasa wewe hata miaka 40 hujafikisha, sema ni mzee.
Mazungumzo ambayo inatokota kila mara na swala la ndoa, I mean, swala la harusi, na kwa mtazamo wangu kidogo nina ungana na mama kwamba si lazima uweze kufanya harusi ya kukata na shoka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ikiwa wewe umepata mpenzi na amekupenda jinsi ulivyo, wewe ni unafanya kazi ya bodaboda, kazi ngumu zaidi, na hali ya uchumi kwa sasa ni gumu zaidi, na ukitizama Rais William Ruto alizungumzia kuhusiana na kupiga jeki watu wale wadogo wadogo, biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona kwamba ikiwa unapata msukumo kama huo, yule ambaye pengine ni mwanabodaboda, kuna wengi ambao wanaweza kupenda jinsi ulivyo, na kwa nini ufanye harusi wakati ambapo hali iko mbaya? Mbona usifanye ndoa wakati ambapo pengine umebarikiwa na watoto watano, wanne, na pengine hali ya kiuchumi imeweza kuimarika kama alivyodokeza Mama Liwaza, mmeweza kuungana pamoja na kufanya biashara na kuweza kunawiri, na wakati huo kuna fedha za kutosha na kufanya harusi. Na vile vile kuna swala hili la ambalo wengi ulizungumzia kwamba unafanya harusi ndio, lakini baadaye mambo yanaenda sege mnege, mnaweza kukosana na mnatalakiana. Huko nje wana wakejeli kwamba hawa ndio waliofanya harusi ya kukata na shoka, kwa sasa hawako pamoja.
Unajua kuna swala moja mama linajitokeza. Binadamu tuna vitu vitatu ambavyo tumejaliwa navyo. Furaha ya kwanza ni ile ya kuzaliwa. Furaha ya pili mama ni wakati unafanya harusi, na angalau kuna na huzuni pia ya kifo. Lakini mama, nikizaliwa ni mdogo, siwezi jifurahia, lakini hii ni harusi, ni harusi yangu mama, kwa nini nisifurahie? Kama ni disco nilieke, kama marigedi mama yashukishe, kama ni wageni waalike. Ni kitu ambacho mama kinakuja mara kwa moja tu katika maisha yangu,
Umekuja vizuri kabisa, tena vizuri sana. Kinakuja Aha.
mara moja.
Sasa cha kuja mara moja na cha kuendeleza nyumba yako inawiri na nyumba yako isiyo na mkwaruzo kila leo, lipi jema?
Sawa, hii ni harusi mama. After harusi bado nyumba yangu nitaiendeleza yote mema.
Kama unajiweza.
Ndio.
Unajua usiige Ben alifanya harusi akachukua nguo ya harusi, tena zile wajua ni za kukodisha 50,000, elfu hata 100.
Ndio.
Kaa chini kama wewe una busara na kaa chini kama umejua ninaoa, nina majukumu.
Ndio.
100,000 unaweka kioski ambapo mzee akitoka kwa bodaboda ana 200, wewe pale kwa kioski umepata 50, haitwi 200, itaitwa 250. Kwa hivyo pale ni stepu gani utapiga ukiwa na 250, na stepu gani utapiga wewe kama umekomboa nguo ya harusi unaivaa kwa muda Unaivua, unairudisha kule uliokombolea. Hapo tuangalie wewe akili yako ya busara kabisa, lipi utakwenda nalo. Miigo hii imekuja kwa sasa, lazima tuige kigeni, nchi za kigeni. Hiyo ni kasumba yetu wa Kenya sana, na ndio kila siku natupata inatuangusha, tunalia janga la nini la nini, shida, njaa. Ni kwa sababu sote twakimbilia makubwa, hatuangalii madogo, hatuangalii kule tunakokwenda. Mwamkondo, wewe fanya harusi ya milioni 1.
Ndio.
Mimi nifanye harusi niende kwa pasta ama kwa kadhi ama kwa serikali. Nimuite bosi wangu Ben akae hapo. Nikuite wewe mtoto wangu mfanyikazi mwenzangu kaa hapo. Nimuite bwana Kanusu kaa hapo. Nimuite sawa jina Kipnusu.
Yetu Kipnusu.
Nimebandikwa jina leo na mama.
Nimekuongezea hiyo ni bonga point mtoto wangu.
Naam.
Nirudi niwaite warembo wetu wale wote tuko nao kiasi hapo. Tupike chai yetu nzuri ama tufunike wali kilo zetu 2-3 tule tumalize. Na wewe mwenye kuleta magari ya mahoteli makubwa makubwa yakae hapo, watu wale chakula mpaka mfanye israfu. Kuna watoto wa mitaani wajiona chakula, nyinyi mwashikashika tu mkenda mkaweka kwa dustbin. Lipi jema? Jema ni hili wewe umefanya ambao uwezo wako na vile unaweza kiasi chako. Na ukijua mimi kiasi changu Rashidi ataniletea bahasha yake ina 1,000, nipate mwingine, nimpate bosi wangu Beni alete 10,000. Wewe ujienda hasara.
Ben alete 10,000.
Analeta.
Ah.
Siku hizi inategemea, ngoja nikwambie, nipe nikupe. Siku hizi nipe nikupe.
Nikupe.
Kama wewe unatoa ndio utapata wa kukupa. Kama utoi mgumu kama bigiji utakaa hivi hivyo vivyo. Sasa nakwambia wale watakuletea wako wa karibu wanakuelewa vizuri sana. Wanajua Mwamkondo payslip yetu iko hivi, mambo yetu yako hivi. Kila mtu atakuja na bahasha yake. Zile bahasha ukifungua bado gharama ile uliokwenda imejilipa na bado una kitu cha kupiga step ahead. Ya nini wewe utake makubwa, harusi kubwa, uite harambee, usumbue watu? Harusi yenyewe hata isiishi kwa midomo wa watu. Midomo ni sumu, midomo 40 ni sumu.
Kweli. Kweli.
Hamukuishi siku mbili, harusi kwenda, pesa hakuna, mnabaki mkilaumiana. Ama harusi isivunjike, mko ndani ya nyumba. Mumetoka huko, mmekuja ndani ya nyumba, tunaanza maisha. Jana ilikuwa harusi, leo twataka chai ya maziwa. Bwana kuambia pesa yote iliishia kwa harusi. Labda pia alikopa kama vile huyu mwanadada. Kwanza simkosee mtoto wa kiume, unamwambia akakope akuoe. Hiyo si harusi tamu. Olewa harusi tamu, pesa ule mwanaume anatoa kwa mfuko.
Mama, Waswahili wasema machezo ni gharama, mpaka ugharamike.
Naye basi nikwambie, starehe pia ni gharama. Maisha bora ni gharama, tena gharama gharama. Atataka kula, na mtoto wa kike wa sasa hawataki kujua kuna bajeti. Ashavuruga harusini, ameweka milioni 1 chini, anakuja ndani ya nyumba. Ami kwetu ula keki na chai, hataki hata cha kulala. Ukimwambia cha kulala, au kunioa mimi nije hapa nile vyakula vya kulala. Unaona, ni lini mtapiga step pale mbele mwe na vyenyu? Lini mtapiga step mtoke kwa nyumba za kukodisha? Lini mtapiga step muache kwenda kwa kioski kukopa kopa? Lini mtapiga step mulipie watoto skuli saa yote? Mtoto unampeleka shuleni, hujakaa kidogo amerudi ndani ya nyumba kwa sababu ya fahari ya siku moja. Tutoeni hiyo taka kwa kichwa.
Kipnusu, mama leo amekuja na jazba aina yake, anatokota, anatema madini.
Naam. Mshawasha wa aina yake naona.
Lakini Kipnusu, kuna swala hapa linajitokeza. Kwa hiyo kulingana na mama, je, huyu hana uwezo wa kuweza kufanya harusi kubwa? Je, kama nina uwezo Kipnusu, ni sawa nifanye ama bado nisifanye?
Kabla ya kujibu swali lako, kwanza tuangazie ni nini hasa ambayo imepelekea mwanadada huyu kuwa na msukumo na kumsukuma huyo mchumba wake aweze kufanya Harusi. Je, pengine ni eneo ambalo wanatoka, pengine marafikize wameweza kufanya harusi na yeye vile vile anaona kwamba hawezi kufunga ndoa, hawezi kuolewa kama hajaweza kufanya harusi. Tuweze tuangazie masuala kama hayo na msukumo huu kutokana na mwanadada huyo kumwambia kwamba unaweza enda kukopa. Swala zima ni hili kwamba baada ya kufanya harusi hiyo ya kukata na shoka na mmeletewa zawadi teletele tumbitumbi pale, mmeletewa jokovu shilingi milioni 50,000, umeletewa kitanda kizuri zaidi ya aina yake na baadaye yule ambaye ulimkopa kwa sababu hujamlipa kwa wakati anakuja kuweza kuviondoa vitu hivyo vyote katika nyumba hiyo. Kwa hivyo inakuwa ni hali ya mshike mshike, na kwamba mtakuwa sasa mnazungumziwa pengine katika kijiji kile ambacho pengine upo. Kujibu swali lako, msukumo wa kufanya harusi upo ndio, lakini sasa tuangazie zaidi pengine ile utamaduni ambao uliopo katika jamii mbalimbali. Kuna wale ambao wanasema kwamba harusi ni nzuri, lakini kuna wengi ambao wanasema kwamba kupitia harusi ndio kuna visa hivi vya ugumba na utasa, kwamba watu wanaleta zawadi na zawadi hiyo wanaleta wakiwa wamefurahi, furaha mpwito mpwito, lakini kuna vitu wamefanyia kwenye zawadi hiyo. Pengine mama atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na swala hilo, manake nimeona ikitokota zaidi katika maeneo ya mashinani.
Bila shaka mtazamaji, ni Kudzacha kwenye runinga ya KBC Channel 1. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nitasoma jumbe mbili tatu kabla ya kuweza kuendelea mbele. Kwenye ukurasa wetu wa KBC Channel 1 TV Facebook, kuna mmoja hapa anaitwa Gilbert Kirui, anasema anaitwa Gidi kutoka Kericho. Harusi sio lazima. In fact, asilimia kubwa ya familia waliofanya harusi sio stable at all. Okay. Haya, acha niangalie kwenye vile vile pia ukurasa wangu wa Facebook, Mohamed Rashid Mwamkondo. Kuna mmoja hapa anaitwa Baby Buzz katika ujumbe wake anasema si lazima, unaweza oleka na harusi kubwa na mkose kuishi kwenye hiyo ndoa. In fact, kuoleka ni harusi na harusi si poa, juu hujakaa hiyo boma vizuri, hujui tabia za huko. Okay. Clemo Junior Bakayoko anasema Rashidi na watizama kutoka Timboroa, na mimi kwangu sioni kama ni lazima. Sasa turudi kwako mama, umeweza kusema kwamba macho ya wengi huwa ni sumu na ni kitu ambacho pia mtazamaji lazima aweze kukitia akilini. Kitu chochote ambacho unakifanya usikifanye kwa kuonekana, kwa sababu sio wote wanaokuchekea ni wazuri, sio wote wanaokupa mkono kukusalimia kwamba eti wamekupa wakusalimie, labda ametumwa na mganga aje kushikishe poda, sio mama? Sasa mama, lipo swala linajitokeza. Ndiyo, huyu binti anasema katika familia yao ameona familia wote wakiweza kufanyiwa harusi, kwa hiyo pia yeye na yeye waliangoa mama.
Mimi ningemshauri kama atapenda ushauri wangu kama mzazi.
Naam.
Sote hatujatoshana na sote kila mtu ana riziki yake ile Mungu amempa. Labda wale hawakupata au watu wa familia yake, labda wale waliowapata ni watu wanajiweza, wana nini. Na Waswahili wasema usiangalie kile alichofanya mwenzako, angalia matendo yako aliyotatenda. Inaweza kuwa wewe usioleke hiyo harusi kubwa, lakini uwe mfano na kielelezo kwa familia mzima.
Ndio.
Wanasema fulani hakufanya harusi, lakini muangalie fulani, mashallah, ana shamba. Pesa kama hiyo harusi weza nunua shamba, ukaanzisha ukulima, ukaendelea, ukapiga step, mlikuwa chini mpaka mukaendelea, mpaka kila mtu akashangaa, kwani wewe ni bibi aina gani? Kama kitu hakiwezekani, kuna sababu yake. Mungu hakukujalia kifanyike, kwa hivyo usikilazimishe. Na wengi, harusi nyingi huvunjika kwa sababu kila pale ukienda harusi kubwa, pale pale bibi yako pia wewe uko busy huku anywa whisky zako sijui nini, ashapata mwingine hapo hapo anamwambia mbona ulikimbia, tulianza shule pamoja, ulikuwa girlfriend wangu. Yani, na unajua akili za wasichana si akili Zimekomaa, si wote, kuna za wale wengine zinakomaa.
Ndio.
Ah, sasa hii ni harusi gani nimekufanyia? Ungekubali mimi nikuoe saizi ningekuwa nakufanyia hivi, ufunguo wa gari, ningekuwa nakupa ufunguo ya nyumba. Unaona? Kwa hivyo wewe ukitoka pale na mume wako, ukifika ndani ya nyumba, akili iko wewe uliolewa hukutengeze, akili itarudi kule ule mlianzana naye shule. Amekwambia yeye atakufanyia makubwa, na labda ule tu ataka kukupima akili yako nyepesi ama nzito. Kwa hivyo wewe ukiwa na akili nzito, mwambie haikujaliwa na ulikuwa wapi siku hizo zote, ungenitafuta mapema twende hiyo harusi wewe wasema, lakini kwa sasa nimeridhika na huyu, wachana na huyu. Manake ule ukikubali utoke kwako uende kwa huyu, kuna mwiba, Waswahili wasema mwiba wa kujidunga hauna pole.
Ambeliki pole.
Utafika kule, labda alikuwa tu wa kukuchezea. Ajiulize siku moja tu, mkikwaruzana kidogo, atakwambia wewe wajua tu, najua hata wewe ukipata mwenye pesa nyingi kuniliko utaniwacha vile uliwacha ule mwingine. Kwa hivyo wewe duniani utakuwa tu ni kutapatapa. Anzisha maisha yako. Ukipata wengi watafuta huyo, hana wa kukwambia nioe, manake ukiolewa ni stara duniani hadi kwa Mungu, kwa sababu umetekeleza yale Mwenyezi Mungu anapenda, yale wazazi wako watakuwa wakijua msichana wetu yuko mahali fulani. Sio jambo la nyumba likitendeka, ushaona siku ingine unatafutwa, uko wapi? Twasikia alikuwa Kisumu juzi, yuko wapi? Twasikia alikuwa Mombasa juzi. Mpaka kama ni mzazi wako amefariki, anazikwa bila wewe kuwa pale, kwa sababu ya mambo ya kutapatapa. Kwa hivyo huyu hana, mwombee Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, ili ni jambo zuri tunataka kulifanya, kwa sababu sisi hatutaki kufanya zinaa, kwa sababu wewe umeikataa zinaa, wewe Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wewe, tuendeleze harusi yetu iendelee, utupe watoto wema wale watatuangalia, tupe riski kubwa badili ya hiyo harusi ile itafanya tulea watoto kwa njia bora ile unaotaka. Tujalie sisi pia tuwe sawa, sio wewe uko na mtoto ndani ya nyumba, vitu vya skuli wewe uko kwa wenzako majirani. O, mtoto wako alikuwa grade 4, wangu yuko bado grade 3, si nipe hivyo vitabu vyako. Mambo unafanya bwanako anaonekana duni, yani mume hakuwezi. Na wewe pia wanawake watakuwa kipita, mwanamke gani huyu mpaka ombe watoto vitabu? Ndio mnaweza exchange vitabu na nini, lakini unajua ukianza mtindo kama huo ni kujitoa nguo, kujionekana kama wewe hukuweza mambo ya harusi, ulitumbukia tu kama mtego.
Kipnusu, kuna swala pia pale linajitokeza kwamba tumeona madhara ya kuweza kufanya harusi kubwa, na mama ameweza kuelezea kwa umakini na kiundani kabisa, lakini bado nyinyi mupo waja ambao Kipnusu, mimi nitafanya harusi ndogo, lakini bado mtanisema nyinyi, si wacha tu nifanye hii kubwa, muendelee kusema mpaka kesho.
Kubwa au ndogo, bado mtasemwa, bado mtasemwa. Na swala hili vile vile ni mwenzangu wa Mkondoo linachipuka kwamba tuweze kuangazia zaidi. Wanasema you scratch where your hand will reach, yani unajikuna mahali mkono wako unafika. Na wakati mwingi kama unapata msukumo kama huu, na yule mwanadada anapopata yule ndume, huyo mwanabodaboda, mdumu wa bodaboda anapopata msukumo kama huu, katika lugha ya King'eng'e na mayai unasema kwamba the beautiful are not yet born. Kwa hivyo asikuwe na msukumo zaidi kwamba sasa huyu tu ndiye atakayemuoa. Manake kuna wengi ambao huko kwako kule nje na wako tayari kushiriki katika ndoa au kuolewa bila kuwa na masharti kwamba lazima kuwe na hiki na kile. Manake cha muhimu zaidi katika ndoa, mwenzangu wa Mkondoo na mama Liwaza, ni kwamba ile uaminifu. Manake kuna ndoa nyingi wengi wanatalakiana manake kutokuwa na uaminifu. Pengine mume anakwenda kuchovya asali kule nje au mke vile vile anafanya hivyo. Kwa hivyo muhimu zaidi ni kwamba waweze kuwa na uaminifu na wakae wakikubaliana kwamba hii na kile ndio tutafanya ili tuweze kuimarika zaidi. Na pengine mimi kwa mtazamo wangu vile vile naona kwamba mwanadada huyu ameweza kumpa msukumo jamaa huyu, pengine ni kwa sababu hajamwamini zaidi, kwa hivyo anataka kumfunga kwamba kukuwe na mahali ambapo wamekubaliana kwamba hii mimi naoleka kwako, kama ni Njenga au ni Mamkondoo au ni Kipnusu au Maliwaza, Iwe ni kwamba imewekwa chini ili kwamba ikiwa utaweza kwenda kinyume, basi kuna sheria ambayo inafuatwa katika masuala ya ndoa.
Kwenye ukurasa wa Facebook hapa kuna mmoja anaitwa Jane Kilonzo. Kwenye maoni yake mtazamaji anasema si lazima siku hizi harusi za gharama hazidumu, sababu watu wanafuata sifa. So mama, kiufupi unasema kwamba tusioe ati ni sifa. Kipnusu ameoa, anleta paka Rais William Ruto pale, basi na mimi pia nataka nimlete Mama Samia Shangazi Suluhu
kule Tanzania.
Mkondo mtukutu.
Vita vya panzi hivyo.
Mwamkondo, ndoa kwanza sisi na hao watoto wetu, kabla ukiwa na wasichana ndani ya nyumba, jaribu kuzungumza nao kama mama. Na wewe kama baba ukiwa na watoto ndani ya nyumba, zungumza na watoto wa kiume, waelewe ni nini maana ya harusi, ni nini maana ndoa. Kwa hivyo ukiwatengeza bado wakiwa kwa wazazi, watachagua kipi kizuri. Manake leo Mwamkondo, kama vile ule kijana wangu pale amesema, wewe utaoa, harusi kubwa utazungumzwa, harusi ndogo utazungumzwa. Hii harusi waolea watu ama hii harusi mnaoa nyinyi binafsi yenu kutengeza maisha yenyu ya tatu. Ya kwanza ni ile umezaliwa ukasomeshwa na wazazi wako. Ya pili ni ile wewe umetoka ukafanya kazi. Ya tatu ni ile unatafuta mume uendeleze maisha yako, uitwe mama, uwe mfano mama bora, uwe mfano mke bora. Kwa hivyo ukijipa yale kwenye kichwa utajua utakwenda njia gani. Harusi ni ya dakika na kuisha. Mumeoana, mko ndani ya nyumba, hiyo ni milele, kwa sababu tunasema sisi wenyewe kifo ndio itatutenganisha. Kwa hivyo si kitu cha kukimbilia tutake maharusi makubwa nini. Wewe kwanza ukipata mume mzuri kama huyo wa bodaboda, kaa naye chini, mwambie haina haja tufanye kazi harusi kubwa. Kazi yenyewe ile unafanya mwangu ni ya kuchokesha. Ukutane na majambazi usiku, saa ingine ubebe wakora usiku, saa ingine upate accident na unavyoziona za bodaboda zile zinakwenda. Kaa chini na huyu mtoto wa kiume, ile pesa anaweza ya kufanya harusi ndogo, fanya hiyo harusi ndogo, ridhike. Kuolewa ni desturi ya mtoto wa kike, vile ataishi na vile atabeba boma yake, ndio kuolewa. Hii ya mapati ya vodka, sijui ya kukata makeki, ni vitu za kawaida, hizo ni vitu uja. Tengeza boma yako na hiyo pesa yako ya harusi. Alika marafiki, ule atakujia na bahasha, ule atakuja tu na mkono akusalimie, pia ni hongera. Pale pia mtajisukuma nyinyi wenyewe muone hapa marafiki wametushika mkono, tuna 30,000. Ukiongeza 20,000 na kuwa 50. 50, hebu mama anza biashara. Pale mwanzo vile nilisema, utakuwa umepiga hatua. Badilia kumaliza ile 50, keki yenyewe ni pesa ngapi? Unasikia hizo za harusi Mwamkondo, ni hiyo 50 labda twazungumzia. Na hiyo ni ile duni, kuna za mpaka 100 keki peke yake. Uje gauni lile la kukomboa ndio uonekane wewe ni Cinderella, harusi ivute, pia ni pesa. Urudi vinywaji, urudi nini hapo, mkitoka mmeacha milioni 5. Milioni 5 Kenya sasa ni kama trilioni 1. Maana kuipata ni shida. Tukizisema kwa mdomo ni kidogo, lakini ukiziingiza kwa mahitaji zile si pesa. Kwa hivyo mimi ningemwambia huyu kijana, ndiye amesema ampenda sana huyu msichana, ndio ataka kumwoa. Ameshilemewa tu kwa sababu ataka harusi kubwa. Kaa na huyu mwanadada chini kabla hujakimbia, mwambie tukioana tunakuwa bibi na bwana, mke na mume. Tutahitaji maisha bora kwa watoto wetu na sisi pia tuwe na maisha bora. Nataka nikulishe vizuri, nataka wazazi wako wakinipigia simu kuna kitu chochote nijiweze, hata kama ni yangu 100 ama 1,000, uonekane mke wangu umeibeba umekwenda nayo. Kwa hivyo hiyo ndio uwezo wangu, na kama wewe wanipenda Tuoane. Na kama wewe wapenda harusi, basi tafuta ukupa harusi, Mungu atakupatia bora. Labda hata hiyo mitihani iko hapo katikati si bora kwako, labda hakuwa ameandikwa wewe umuoe. Kwa sababu nasema hivyo Mwamkondo, kwa leo hii mtoto wa kike uondoke mpaka umwambie mtu akupe pesa harusi. Aya, watoto shuleni tutakwenda wapi ikiwa sisi tutakopa za harusi?
Shikilia hapo.
Eh?
Shikilia hapo mama kwenye nukta hiyo, alafu tutakaporudi tutasonga mbele. Maliwaza yuachemka mtazamaji, lakini vile vile pia naona harafa zinazidi kushuka mtazamaji. Unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kwenye Facebook ni @KBCChannel1TV, na vile vile pia mimi kwenye Twitter @Mwamkondo, @KBCChannel1TV, @TimothyKipnusu, na kwenye ukurasa wangu wa Facebook mimi sina ukurasa, ni timeline tu, unaweza nipata pale @MohamedRashid Mwamkondo. Regi Mwangi, kwa maoni yangu sio lazima kabisa, manake kwanza marriage certificate ni ile ile, iwe kubwa iwe ndogo, watu hawatakosa cha kusema. Takaporudi tutasoma maoni yako zaidi, lakini kwa sasa mwelekezi wetu Brigedia ambaye hajapitia mafunzo ya jeshi Ben Kamuti atuambia tupate pumziko fupi. Mapumziko, tutakaporudi tutasonga mbele mtazamaji. Karibu tena sehemu ya mwisho ya mpango wa Kudzacha, ikiwa tuko kwenye sehemu ya mduara wa Bi Maliwaza na tunazungumzia kuhusiana mtazamaji na harusi za gharama. Je, ipo haja ya mimi ndo mara ya kwanza mtoto wa kiume maskini nataka kuoa, angalau pia doti ajue Rashid ameoa, eh? Angalau pia ile jisauti la Owen lijue Rashid leo ameoa, Rashid leo ameoa, Rashid leo sikuletee majambo. Alafu mama Maliwaza na Kipnusu wankaa hapa hata waniambia oo, mtu wajikuna anapowashwa. Mtazamaji, ngoja nisome jumbe mbili tatu hapa. Sami Mutiso kwenye ukurasa wa Facebook anasema ndoa za siku hizi ni sifa tu, hakuna ndoa, ni kushindana. Yule alifanya wapi na ilikuwa ya siku ngapi? Mbwembwe nyingi tu, alafu wasikia nimewaosha na kiharusi chao, waona baada ya miezi 6 wanaachana. Mwingine hapa anasema Lorin Ngonyo kwenye ukurasa wangu wa Facebook, si lazima kama hali haziruhusu. Nirudi kwako Kipnusu kabla ya kuweza kuzungumza tena na mama hapa. Mama leo amejawa na hekima na amejawa na biashara, amejawa na mawazo. Huyu mama tutampeleka Qatar akaangalia World Cup. Kipnusu, iko issue ambayo inatokea hapa. Hebu tuchukulie sisi vijana wa kileo Kipnusu, mambo yetu si kama ya zamani. Ndiyo, zamani watu wanaweza fanya harusi, hata unaweza ukaja na mkungu wa ndizi watu wakafanya harusi ikaisha, lakini sasa siku hizi Kipnusu ni digital, mambo tunayo, pesa tunazo, vifaa tunavyo, kwa nini tusijishebedue Kipnusu?
Naam, kujishebedua ni nzuri, mshawasha huo ni mzuri na utandawazi ndio umetupatia huo msukumo Kwamba tuwe watu.com wanavyosema wengi.
Ndio.
Na wengi ujue kwamba wanapokuwa na huo msukumo wa kufanya harusi lazima vile vile wameweza kutizama harusi mbalimbali kwenye runinga na wanakuwa na huo mshawasha wa kusema nakula kiapo till death do us part. Kwa hivyo wanahisi kama ni wanasiasa wakati ambapo wanakula kiapo kuweza kutumikia taifa, wao vile vile wanataka kuwa katika ile nafasi ya kumulikwa na kuweza kuonekana mbele ya umma kwamba wameweza kufanya jambo la muhimu zaidi. Na mimi nasema kwamba harusi si lazima. Jambo la muhimu mwenzangu, na nitasisitiza, ni nyie muweze kulea familia vizuri kwa njia iliyo mwafaka, kuwapa watoto elimu, na si tu elimu bali elimu bora, kuhakikisha kwamba mmesaidia pengine familia kama pengine mmetoka katika jamii ambayo ni fukara, maskini hohehahe, muweze kuwainua. Kwa sababu gani ufanya harusi kwa kutumia pesa za kukopa alafu mnakuwa na kizungumkuti kuweza kulipa deni hiyo, ila pengine mama mzazi hapo au mama ule mkwe anataka wewe uweze kumtembelea na kumpelekea sukari, uweze kumtembelea, uweze kumpelekea zawadi nono na kufurahia ile ndoa kati ya nyinyi wawili. Kwa hivyo Kuna haja ya mshawasha huo na msukumo wa kufanya harusi. Mimi nichukue pesa hizo nikwende kule Mombasani niweze nisakate rumba au nikwende kule Diani nijitose kwenye maji na kutoka kule ni picha hizo niweze niweke kwenye Facebook wanavyosema wengi. Afadhali hiyo kutofautisha na wewe kujiweka kwenye madeni na hata hiyo bodaboda pengine utachukuliwa muda si muda ukikosa kulipa deni hilo.
Mama mwelekezi wetu anatuambia muda wetu haunasi, lakini hatuwezi maliza hii section bila mama kuzungumza, alafu tumpatie Kipnusu dakika moja. Amesema ana shairi lake beti mbili, alafu studioni mtazamaji, niko na mgeni hapa Moses Wamoto kutoka maeneo ya Bungoma, ambaye yeye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Tutakuwa tunazungumza kifupi kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto jana katika bunge. Lakini mama, nikuulize swali mamangu.
Niulize.
Nyinyi kina mama, nasema na nyinyi kina mama, wao ukiwa mmoja wapo, leo mama, mimi nije mpose kwa mtoto wako, nitaangaliwa kutoka chini mpaka juu, nitaulizwa yafanya kazi wapi. Alafu wewe mama hapa ndani ya studio unkaa waniambia mwanangu si lazima na harusi kubwa. Nakupigia tu mfano, lakini wapo kina mama wenye tabia kama hizi. Hata twaanza wapi mama Maliwaza?
Hiyo ilipitwa na wakati, siku zile zama zetu ya kuuliza mume wako yuwafanya wapi. Siku hizi wanajileta wenyewe zimazima, doti amshika wa mkono mkono, amleta, ambia mama naolewa na huyu, utake usitake. Ndio zenyu za kisasa. Mimi kitu kile ningeomba kwa hawa wasichana kuambia, usiige ati rafiki yako leo ameolewa ukimbilie kuolewa. Kaa chini umakinike, ujiweke uwe msichana ngangari, umesoma, unaweza jishikilia mwenyewe ukiwa hauna chochote. Manake kule unaenda kutumbukia kwa hiyo familia si wenyu, amna damu moja na wale, na mme wako si bradhako, ni mume. Kwa hivyo kule unakwenda ujue ni wewe mwenyewe utajieka maisha gani. Kama utakuta wao wana mashamba, kunatakana kulimwa, ujue hiyo pesa ya kulimisha hilo shamba zitatoka wapi. Kwa hivyo hizi harusi kubwa kubwa utajiekelea, mwisho utashindwa na kukaa kwako, na mwisho pia utashindwa na huyo mume, manake mtakuwa hamna raha. Mume akiingia kutoka kazini, ameingia na bodaboda hiyo, waanza kumwambia weka hizo makofia zako za pikipiki huko kando, kwa sababu mbona ulikwenda ukatuacha hivi? Mi nimechoka kula sima na majani, tena siku hizi wanaita vibaya mboga zaitwa majani. Kwa hivyo wewe kama wataka nyama, jua unakwenda kutumbukia wapi. Jua wazazi wako wamepitia nini mpaka wewe ukakuwa ukaweza kuoleka. Wamepitia maisha gani? Wamepitia maisha ile ataitwa mzazi wa fulani. Heri ufanye hiyo harusi ndogo kidogo, kitakachobaki kama mzazi wako anaishi maisha oleole, nyumba ya matope ziko mpaka leo, nenda umjendie mabati umwekee, umetengeza maisha yako mazuri duniani. Maana ule mama anapofurahi umemfanyia kitendo kama ile ile, ni radhi umepata, utaishi maisha mazuri.
Kweli.
Namwambia mwenye bodaboda, wanawake wako wengi kulikoni wanaume. Hasikuweke kwa madeni, hasikuweke kwa nini. Kaa naye chini kimakini, mbembeleze kwa moyo mpole, taratibu, mwambie mama, siwezi harusi kubwa, usimfiche, usijiini tusikie bodaboda ulijinyonga.
Asante.
Tunakuhitaji tubebe na hizo bodaboda.
Asante.
Kwa hivyo kaa chini na mtoto, kama uwezi bodaboda, kaa uvumilie, utapata wa kukuridhia, wa kukuoa kiasi kile unaweza.
Shukrani.
Ndoa nzuri ni kulea watoto vizuri. Ndoa nzuri ni kumlea mume wako vizuri, umtoe stress. Mwenyewe yuko akimbia hapa kiapa kama bosi wangu Ben, saa 10 usiku yuko hapa, akirudi nyumbani ati sina chapati leo, ilikuwa ni siku ya chapati, umeweka mpaka timetable ya kula.
Asante. Asante mama, usimalize.
Pesa hizo hakuna sasa. Kwa hivyo angalia mambo ya kujenga burudani lako la ndoa.
Bakisha mama. Asante Bi Maliwaza, asante mama, bakisha na Ijumaa mama angu. Haya mtazamaji, wacha tukurushe kule kwake Kipnusu ambapo ametuandalia beti mbili za shairi la kumwenzi mtangazaji mwanahabari nguli ambaye alifariki dunia hapo jana hapa jijini Nairobi, Khamis Temo. Kwako mwenzangu Timothy Kipnusu.
Shukran Mwamkondo. Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na kifo cha Hamisi Temo bila shaka ni pigo kubwa kwa wanahabari, tasnia ya wanahabari, na kwa heshima kwa mwenda zake Hamisi Temo nimeandaa shairi fupi ambapo bila shaka kama alivyodokeza nimelipa kichwa mwafaka, kifo cha Hamisi Temo ni pigo kwetu sote. Salamu ninawapeni wapenzi watazamaji, japo ninayo huzuni, huzuni tele moyoni kwa kumpoteza bingwa ndugu Hamisi Temo. Kifo cha Hamisi Temo ni pigo nchini Kenya. Hamisi yeye alivuma enzi za Rais Kenyatta, pia utawala wake hayati Rais Moi. Sauti yake nyororo tutaimisi sana. Kifo cha Hamisi Temo ni pigo nchini Kenya. Tunamkumbuka sana akitangaza mkasa, mkasa ule wa bomu ubalozi Marekani. Kifo kimetukosea kumnyakua mapema. Kifo cha Hamisi Temo ni pigo nchini Kenya. Na hapo ndipo tamati ya shairi langu ambalo nimelipa kichwa mwafaka, kifo cha Hamisi Temo ni pigo nchini Kenya. Bila shaka Waswahili wanasema kwamba maisha ya mwanadamu yanazuiri mambo matatu: kwanza kuzaliwa, pili ndoa madhubuti, na bila shaka ya mwisho ni kifo kilicho kwetu. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, shukran zaidi kwa kutizama. Nimekuwa hapa kwa niaba ya mwenzangu Kamche Menza. Mpira narusha kwa mwenzangu mwanahabari mwenye wingi wa makeke Rashid Mwamkondo. Kwa sasa aweze kuwa na mdahalo na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Moses wa Moto. Kwa hivyo kutakuwa na moto hapa.
Asante Kipnusu. Mtazamaji, tuchukue pumziko fupi kabla moto hujawaka. Atakaporudi tutasonga mbele.